Karibu tena. Wanabodaboda eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wameteua viongozi wa kundi lao kutatua migogoro iliyokuwa hapo awali. Viongozi waliochaguliwa wamehepa kufanya kazi ama wamehapa kufanya kazi kwa umoja ili kutimiza malengo ya shirika la bodaboda. Viongozi hao hata hivyo wamekashifu mswada wa seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale wakisema utadhulumu wanabodaboda, wakitoa wito kwa maseneta wa kaunti zingine kutopitisha mswada huo.
Tu kama kuna serikali ambayo inaweza kuwa pamoja na sisi, sisi tumekubali kama wanabodaboda kufanya kazi pamoja na serikali. Si ni ukweli? Yes. Sasa leo hii sisi tumefanya uchaguzi ambao uko tu halali, saa hii ni saa 5 bila shida yoyote, hakuna vita, hakuna vurugu lolote. Kwa hivyo upande wangu kama mwenyekiti, mimi nasema mwenyekiti wangu ambaye wameweza kunipea siku ya leo, mimi nitafanya kazi pamoja na yeye na nitamheshimu, wala sitakubali aweze kwenda kwa bank akipigia pengine manager simu kwamba wa withdraw pesa ya bodaboda ikikuliwa bila pasipo bodaboda.
Kama Watenge nitaandika memorandum of understanding kwa sisi zote tuwe kwa umoja na undugu. Hakuna kitu cha Bungoma County wana bodaboda kitapotea. Mimi kama mwandishi sitakubali kusurudishwa ati kwenda kusign watu wanaenda kutoa pesa watu wawili ama watatu wakikulia mali ya Bungoma.
Yeah. Hapa kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaotembelea kando kando wakibweka na hiyo makelele, nitawaomba na nitaendelea kuorganize wakuje tufanyie pamoja kazi kama sisi wana bodaboda. Ninawakaribisha wote ambao wanaweza furahi ama wanaweza tamani kujiunga na hiki kikundi. Hii kikundi hakuna ufisadi, hii kikundi hakuna vitina. Tunawakaribisha mkuje tutembelee pamoja. Aswa kwangu kule Kabuchai.
Yes.
Kabuchai nawakaribisha wale wenye wamefungiwa nje huku, vile tumepiga kura tumesema mlango iko wazi, kuja tutembelee pamoja, na ile wizi yenye ilikuwa ikifanyika mara hii tunasema ishi.
Baba leo ningependa kushukuru siku ya leo, maana nyinyi ndio kupeana kura na nyinyi ndio watosi wangu, si ni ukweli?
Yes. Na kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Politrack Africa, wengi wa Wakenya wana wasiwasi na hatua ya Rais William Ruto kuunda serikali yenye msingi pana. Utafiti huo uliotolewa siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi Februari mwaka huu wa 2025, asilimia 41.3 ya Wakenya hawaungi mkono uamuzi huo, huku asilimia 36.7 wakiidhinisha. Asilimia 22 bado hawajapata nafasi miezi 7 baada ya kuunganishwa kwa uhusiano mpya kati ya Rais Ruto na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga.
However, 41.3% are not agreeing with the president's directive to create the broad-based government, while 22% are not sure. So in this question, according to these findings, is that a majority of Kenyans, that is 41.3%, do not approve of the president's direction to create the broad-based government, which has accommodated various members of the opposition in his government. 3% noting that they do not want, and these are persons below 30 years, they noted that they would not want the government to consider accommodating persons above 60 years in the government, should there be a reshuffle. Persons aged between 30 to 4 years, here we had 48% who were against the directive and said that they would not want persons above 60 years to be accommodated in the government. And for persons above 50 years, we also noted 46% noting that they would not want persons above 60 years to be accommodated in the government.
Na serikali imetoa wito wa uwajibikaji kwa pamoja katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Akizungumza wakati wa kongamano la mashauriano ya wadau wa kitaifa kujiandaa kwa ushirikiano wa Kenya wakati wa kongamano la wanawake CSW mjini New York, katibu mkuu wa idara ya jinsia na ushirikiano Ann Wang'ombe amesema juhudi za pamoja kutoka kwa wadau mbalimbali zitasaidia kukabiliana na tishio hilo la jinsia Ama jinsia ya ukatili. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, hii hapa taarifa yenyewe.
Unfortunately, in one area, violence against women, we do not seem to be doing very well. And this caught the attention of His Excellency the President. And it's for that reason that he first and foremost gave some money to women leaders, 100 million, so that they can carry out the work of advocating all campaigns against gender-based violence. But unfortunately, in one area, violence against women, we do not seem to be doing very well. And this caught the attention of His Excellency the President. And it's for that reason that he first and foremost gave some money to women leaders, 100 million, so that they can carry out the work of advocating all campaigns against gender-based violence.
I would like to see you be true Kenyan patriotic women. Put your energies in the right place and work for this country, work for the betterment of our young girls. Let us reclaim our position. Let us nurture the gains.
Undoubtedly, the current administration is committed to advancing gender equality and women's empowerment and has well aligned its bottom-up economic transformation agenda and the Women 9-Point Agenda to its critical women global agenda.
Na idara ya huduma za afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet imezindua hati mbili muhimu ambayo ni mpango wa mkakati wa afya na uwekezaji wa kaunti pamoja na mpango wa mkakati wa hospitali ya rufaa ya Iten wa mwaka 2023-2027 ambayo itahakikisha sekta ya afya imepigwa jeki na wakaazi wamepokea huduma bora za afya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mipango katika hospitali ya rufaa ya Iten, waziri wa huduma za afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Monica Jeptum Rotich, amedokeza umuhimu wa mipango hiyo miwili ambayo itanuia ama itainua sekta ya afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Here with us is the County Health Management Team. We are here today. We were launching the County Health Strategic Plan together with the Iten County Referral Hospital Strategic Plan. For the last 2 years, we've been working on these documents so that they can act as a guide for us to be able to achieve good health in Elgeyo Marakwet. For us to be able to offer quality services, we need a roadmap. And these are the roadmaps that we have developed as guiding documents for us to be able to achieve what we want to achieve. Sustainable Development Goals anticipate that we provide quality health care to our people and enhance well-being of our people. So as we put up these documents today, we are here to begin a journey that we want to offer and improve services that we give to our people. That is why we've launched the two documents today. From this launch that we've had today, you can see that we had the Ministry of Health, which is our greatest supporter. Even some of our partners, it is the national government who reach out to them for them to come and support us. So apart from the ministry, we have World Vision, we have USAID, we have other partners who've come in to support us.
Mtazamaji, taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya afya itaniruhusu niende katika mapumziko, lakini usisonge mbali. Nikirejea moja kwa moja nitakuwa nakamilisha taarifa zetu na habari ya spoti. Karibu tena moja kwa moja katika taarifa yetu ya spoti, ambapo huku michezo mbalimbali ya shule ya upili ikiendelea kote nchini, shule ya mseto ya Lusengeli katika eneo bunge la Sabatia ya kaunti ya Vihiga ndio washindi wa mchezo wa mkono baada ya kulaza timu ya wasichana ya Vokoli, huku timu ya wavulana ya Lusengeli ikigaragazwa na timu ya Nabwani. Kwingineko ama akizungumza na kituo hiki, kocha wa timu hiyo Dennis Ababu amedokeza kuwa mazoea ya kutosha ndio imewezesha shule hiyo kupata matokeo bora. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, napisha taarifa hiyo ya spoti.
Wa leo fainali Sabatia Sub County kati ya shule ya upili ya Lusengeli na shule ya Moi Girls Vokoli ambayo imetoka mabao 25 kwa mabao 12. Swala ambalo tumefurahia sana kwa vile wakati tulicheza nao katika divisional level tulitoka mabao 11 kwa 12. Sasa tulichukua lessons from huo mchuano wa divisional na tuka correct makosa yote ambayo tulikuwa tumetenda. Na kwa jumla najua kuwa shule ya Lusengeli hufanya zoezi kwa zaidi ya masaa 2.5 kila siku, na weekend tunafanya zoezi kwa masaa 8 kwenda mbele. Kwa hivyo ni kujiandaa tu kwa njia ya kutosha, ndiposa tumefika kiwango hiki tagusana, interaction. Na wakati kuna huo mtagusano unapata ya kwamba watoto wanapata ku appreciate culture ya watu wengine tofauti. Kwa hivyo si lazima ati mtu awe wa kabila fulani ndiposa awe katika timu moja. Mchezo ni muhimu, kando na faida zingine za kiafya, kwa vile hapa hivi tunafanya zoezi all the body parts. Kwa hivyo mtoto ana grow akijua ya kuwa zoezi pia ni muhimu kwa afya yake. Sasa tukitoka kiwango hichi tutaenda kwa kiwango cha gatuzi la Vihiga. Kwa hivyo tutakuwa na timu kutoka kule Mhaya, kule Luanda, hapa Sabatia, Vihiga na Hamisi. Kila gatuzi dogo litaleta timu mbili ambazo zitacheza pale Nyang'ori tarehe 4 hadi tarehe 7, after hiyo likizo ndogo after. Na after hapo kutakuwa na regionals wiki juma moja baadaye kule Busia. Kutoka Busia wataelekea Mombasa, hivyo wakielekea East Africa.
Na mtazamaji, leo ni siku ya Jumamosi, wikendi ndio imeanza. Hivyo basi niruhusu mie nitamatishe habari zetu awamu ya saa 2 usiku nikisema asante sana kwako wewe mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi. Claire Nyako ni mhariri wangu, James Wekesi ni mhariri mkuu, bila kumsahau Brian Innocent ambaye ni mpiga picha wangu na pia ni mhariri wangu mkuu. Mie naitwa Nancy Chanji. Mpenzi mtazamaji, kesho pia ni siku nyingine, siku ya Jumapili ambapo tutakuwa tunapokea taarifa zetu. Hapo baadaye, baada ya taarifa zetu, mwanahabari wetu Duncan Momure atakuwa anaungana nawe moja kwa moja katika Kipima Joto, ambayo ni kipindi ya siasa ambapo atakuwa anakuwezesha wewe kutoa tu mambo yako mengi sana kuhusiana na mada ya siku. Hivyo basi kwa sasa mie nakutakia usiku usiokuwa na usumbufu wowote, na kila wakati chukua tahadhari kabla ya hatari. Mola akiridhia, tukutane tena wiki ijayo kwa taarifa zaidi. Usiku mwanana.